Basi leo nimebarikiwa, nimekutana na kakaangu, siku nyingi hatujaonana.
Ni kweli hatujaonana siku nyingi.
Yes, mi namwitaka balozi.
Mhm.
Tunajivunia huyu kaka, Mungu kamuinua kabisa.
Ndiyo, asante.
Eh, jitambulishe kwa mtu ambaye hakujui.
Mimi naitwa Reuben Lukumbuka, ni mwandishi wa habari wa idhaa ya Kiswahili ya Radio France.
Mhm, mhm.
Nimefurahi sana kukutana na kakaangu hapa Syaviha.
Eh, asante sana za siku lakini.
Mhm. Mhm. Njema sana, nimefurahi kukutana na wewe kwa siku kama hii ya leo.
Mhm, mhm. Nami na tunajivunia wewe. Asante kwa kazi nzuri na ya maana unaofanya. Unajua unatuwakilisha huko kwenye Radio France International.
Shukran sana. International, idhaa ya Kiswahili.
Tunafurahi sana kwamba tuna mmoja wetu huku, na asante kwa kazi nzuri ya kuendelea kupasha habari, kwa sababu kwa kweli tunahitaji kujua ni nini inaendelea.
Yeah. Nimeshukuru. Mhm. Mhm.
Ningetaka ulete ujumbe kwa watu wetu wa Kivu, Butembo, Kongo. Eh,
Ujumbe labda nitaongea kwa Kiswahili kwa sababu sizoei lugha zingine zaidi ya Kiswahili.
aha,
Unajua Kiswahili kimeingia hadi mishipani.
aha,
Mimi kwa kweli nimeshukuru sana wakati unaponiita balozi.
mm,
Niseme tu kwamba si mara ya kwanza umeniambia hivyo, lakini sijajua ni balozi wa nchi gani au tu ni balozi nawakilisha sijui nini.
mm.
Nimefurahi sana kwa kweli kukutana na wewe na zaidi sana nje ya nyumbani.
Eh, eh,
Na wakati watu wanapokutana nje ya nyumbani, ujue hapo inakuwa ni furaha kubwa, au sio?
ndiyo,
Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa hiyo.
asante.
Mhm.
Basi langu pia ni kuendelea kusema, endelea kufanya kazi.
Asante.
Furaha yetu ni kuona watu wanaendelea kuchukua, kila mmoja amepewa kipawa chake akitumie vizuri.
Asante.
Usilale juu ya kile umepewa, na mahali ulipo wewe kumbuka ni balozi.
Ni kweli. Mhm.
Wewe unamuitaka balozi ni kwa sababu anatuwakilisha kila mara. Unajua wale walio nacho hawakidhamini.
Mhm.
Aha.
Ni kweli.
Yes, wakati mwingine mnaweza kuwa na mtu wa maana mnamuona tu kawaida, lakini huyu ametuwakilisha.
Na
Ulikuwa kabla uende RFI ulikuwa wapi?
kabla niende Radio France miaka 11 sasa, nimefanya kazi sehemu nyingi tu.
Mhm.
Kwanza ujua nilianzia Butembo, radio ya Kawaki unaikumbuka, inaitwa OZDT wakati ule, leo ni RTNC.
Mhm. Aha. Aha.
Kutoka RTNC nimeingia Radio Graben RTGB.
Mhm. Mhm.
Baada ya RTGB nimeingia sasa kwenye radio za kimataifa. Nimeanza na radio Sauti ya America VOA, kisha VOA nimeingia kwenye Channel Africa, idhaa ya Kiswahili, BBC wakati mmoja, miezi kama michache tu, lakini ikabidi niingie sasa moja kwa moja kwenye utangazaji wa studio moja kwa moja, yani Radio France International RFI, ndio walikuja wakanichukua tangu mwaka 2011, 2011, na mpaka sasa hivi nipo bado Radio France International, na mimi pia bado nafunzwa, ni mwanafunzi.
Mhm. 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 Oh, wonderful. Oh, unafunza wengine, lakini kuna kitu ambayo mjui unajua huyu ni daktari pia.
Mimi mwanafunzi. Ndio, yeah, ni kweli mimi ni daktari.
Nieleze.
Nimesomea udaktari wa wanyama.
Mhm.
Nimefanya veterinaire pale UCG.
Mhm. Mhm.
Ni mwaka wa 2005 ndio nimemaliza udaktari wangu.
Mhm.
Na mbali na udaktari pia nimefanya mambo mengi tu katika maisha kwa umri huu nilionao sasa.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hivyo unaweza kusema kwamba si tu utangazaji, lakini pia na mambo mengi ambayo wanaweza kufanya katika maisha yangu.
Ni kama gani?
Mimi kwa kweli ni mwalimu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi ni mwalimu, lakini pia ni mbali na ukufunzi, pia ninafunzwa.
Mhm. Mhm.
Pia ni mwanafunzi.
Mhm.
Ndio hivyo.
Lakini tueleze siri yako imekuwa ni gani? Kitu gani ambacho kimekusaidia kwa kuenda kufika na kufanya kazi? Kwa sababu tunataka watu wajue. Unajua wakati mwingi tunaona mtu amefika kule, hatujui mahali ulipitia.
Aha, aha.
Pengine wengine hawajui kama ulipitia hata tabu.
Tabu, dhiki, adha ndo nyingi mno.
Mhm.
Lakini katika hizo umesema tabu, ni kweli nimefunzwa kupitia hizo tabu.
Mhm.
Mojawapo ya kile ambacho naweza kusema kwa nini nimefikia mpaka hapa nilipo hivi leo, naweza kusema kwamba nimemtegemea Mwenyezi Mungu kama hivyo unavyozoea kufunza watu.
Mhm.
Mimi nimemtegemea Mwenyezi Mungu tangu utotoni.
Mhm.
Nimezaliwa katika familia masikini na hiyo ilinipa mimi kumtumaini Mungu katika njia nyingi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ninaweza kusema kwamba hata kufika mpaka Radio France, RFI, RFI, naweza kusema ni Mungu ndo amenifikisha hadi hapo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sijafanya jitihada zozote.
Mhm.
Nimemtegemea Mungu katika kila kitu.
Mhm.
Na kubwa kabisa naweza kusema ni kujidhili, yani kujishusha tu.
Mhm. Mhm.
Nimepata watu wengi ambao wamenifunza njia wamenifunza njia ya kujidhili, yani ya kujishusha.
Sasa ningetaka unajua kuna mtu mwingine ambaye amezaliwa yeye anafikiri kwa familia maskini, nafikiri pengine hawezi na hawa, jaribu kumtia moyo mtu.
Ni kweli katika maisha ya mwanadamu kuna kupanda na kushuka.
Mhm.
Nimekuambia kwamba nimezaliwa katika familia maskini na nimejaribu kila njia, kila mbinu.
Mhm. Mhm.
Baadhi zilifanikiwa na nyingine zilishindikana. Lakini nataka nikutie moyo wewe unayenitazama saa hii kwamba mafanikio ya mtu, ya mwanadamu, ni katika kumtegemea Mwenyezi Mungu, sio kujitafuta mwenyewe.
Mhm. Mhm.
Jiachilie kwa Mwenyezi Mungu na utakuta siku moja mapenzi ya Mungu yanafika, yanatendeka bila wewe kutarajia.
Mhm. Mhm.
Muamini Mungu, tembea katika uadilifu na siku zote mwachie Mungu haja zako.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata Biblia yenyewe inatuambia tumwambie Mungu katika kushukuru na katika kuomba, tumwambie haja zetu ni zipi na yeye atatufanikisha.
Mhm. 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 Mhm.
The only way, njia pekee tu ya kufanikiwa katika maisha ya mwanadamu ni kumtumaini Mungu na kubaki siku zote katika mapenzi yake.
Mhm. Mhm.
Yaani ni hiyo tu. Maadamu una uhai, amini siku moja Mungu atatenda bila wewe kutarajia.
Mhm.
Ni hiyo tu.
Asante basi, nami nimeshukuru sana kukutana na kakangu Reuben.
Shukrani.
Mungu akubariki, endelea kutuwakilisha na vijana muweke bidii, kuna tumaini.
Asante.
Mtafanya makubwa, mtaenda mbali, mtaenda mbali pamoja na Mungu. Muweke bidii, kuna tumaini.